Special day for our mothers. It is the International Women's Day. Wamama wetu tunawapenda sana. Mimi nikiangalia huyu mama, niangalia yule mwingine, mimi naona mamangu mwenyewe. Mamangu ambaye alikuwa akiuza chang'aa akinilea. Mimi najua wamama wanapitia mengi zaidi hii maishani. Mama anaamka asubuhi mapema, anaenda kulimia watu shamba. Mama anaamka asubuhi mapema, siku hizi wanaenda mjengo, wanabeba mawe kwa kichwa. Mama anaamka asubuhi mapema, anaenda kwenye soko kuhakikisha ya kwamba apate karo ya shule ya mtoto wake. Anahakikisha ya kwamba apate chakula alete nyumbani. Mama anateseka sana na anavumilia, lakini wamama wetu msife roho. Najua huyu Mwenyezi Mungu siku moja atasaidia huyo mtoto wako ambaye unamshughulikia. Huyo mtoto atakutoa kwenye matope, huyo mtoto atakutoa kwenye mvua, huyo mtoto atakutoa kwenye jua. Kwa hivyo mimi nawapenda sana, and I wish you all the best, and I wish that anything that you want kama mama uweze kupata. Na najua huyu Mwenyezi Mungu ambaye tunamwabudu, tunasema kwamba is a God of turn around. May he turn your lack into abundance. May he turn your sickness into healing. May he turn your mess into a message. May the Almighty God cover you, and may he always be with you. Wamama, leo ni siku yenu, tunawaheshimu sana na asanteni sana na tunawapenda sana. Jambo nyingine, kesho, before niende kwa hiyo, kule Nairobi tunahuzunika sana, na kwa places zingine tena hapa nchini Kenya kumekuwa na shida, kumekuwa na shida ya mafuriko, kumekuwa na flooding na watu wamekufa sana. Kule Nairobi kumekuwa na over 23 people ambao wamekufa kwa sababu ya floods. Na hii floods nilikuwa naona watu wengine wakisema ya kwamba ati hakuna jinsi ambavyo tunaweza control mambo ya mvua, which is true, ni ukweli, hatuwezi control mambo ya mvua, lakini kama kiongozi unaweza weka mikakati ya kucontrol jinsi ambavyo hiyo maji ya mvua inakimbia ili isiue watu. Kwa hivyo hii flooding inafanyika kule Nairobi ni poor leadership, ni uongozi isiyo bora, ni uongozi mbaya, kwa sababu kama kungekuwa na uongozi halisi kule Nairobi, hiyo flood tungeitengenezea drainage system nzuri sana. Zile rivers ambazo ziko Nairobi, River Nairobi, River Mathare, River Ngong, hizo rivers tatu by now tungeshazi dig deeper na tungezi expand, hii maji yote ingekuwa inakimbia pale. Sio ni ukweli? Kwa hivyo nilisikia gavana wa Nairobi akisema ya kwamba ataleta ndovu anywe zile maji. Jamani, huyo ni mpuzi, si mpuzi?
Sakaja must go. Pusi.
Bishop, watu kama hao ni mshenzi, sio mshenzi? Si ni ukweli? Jambo lingine, kesho, jana ilikuwa tarehe 7, kulikuwa na ndoa ya ODM na UDA kabla baba atuache, na tuliambiwa ya kwamba hii ndoa by tarehe 7 March, tuliambiwa ya kwamba kutakuwa na 10 point agenda ambayo itakuwa imefanywa hapa nchini Kenya, na tuliambiwa by tarehe 7 March corruption itaisha Kenya. Iliisha, haijaisha?
Ndio imeanza mpya.
Iliisha, haijaisha? Tuliambiwa ya kwamba wamama wetu, vijana wetu watapata kazi. Wamepata kazi, hawajapata? Wamepata kazi, hawajapata? Tuliambiwa ya kwamba tarehe 7 Machi jana, tuliambiwa ya kwamba abduction itakuwa imekoma. Imekoma, haijakoma? Tuliambiwa ya kwamba polisi wataruhusu watu kufanya mambo zao za kuassemble, kufanya rallies, peaceful rallies. Inapigwa tear gas, haipigwi? Wanatuma goons, hawatumi? Wanaua vijana, hawaui?
Kwa hivyo hiyo 10 point agenda ni bure, sio bure? Bure, sio bure? Kwa hivyo hiyo ndoa ya 10 point agenda iliisha jana, na nataka niwaelezee wananchi wa Kaiti, hii serikali walipokuwa wakitafuta kura walikuwa wanyenyekevu sana. Waliambia watu wakipata serikali elimu itakuwa elimu bora, sio bora elimu. Je, mnapata bora elimu ama elimu bora? Tuliambiwa SHA itakuwa bora, matibabu itakuwa bora, matibabu bora sio bora matibabu. Je, unapata matibabu bora ama bora matibabu? Tuliambiwa ya kwamba utapata kazi, kazi nzuri, na ni kazi bora, sio bora kazi. Unapata kazi bora ama bora kazi? Kwa hivyo hii serikali ni wamama ha, warembo mwe, vijana ria, vijana ra, wazee tibim, kanisa tialala. La mwisho kabisa. Kwa hivyo tushajua ya kwamba hakuna suluhisho kwenye hii serikali. Kama hakuna suluhisho, nini itatusaidia tupate suluhisho? Ni maandamano ndiyo itatusaidia kupata suluhisho. Ni nini ilitoa wazungu Kenya? Ni nini ilitoa wazungu Kenya? Ni nini iliwapatia multi-party system? Ni nini ilitupatia multi-party system? Ni nini ilitupatia katiba mpya? Ni nini ilitupatia katiba mpya? Ni nini ilifanya Ruto asiongeze ushuru? Ni nini ilipatia Mbadi kazi? Nini ilipatia Wandayi kazi? Nini itakupatia kazi wewe? Nini itakupatia elimu bora? Nini itakupatia matibabu bora? Nini itasaidia hii nchi? Mungu awabariki.
Sisi tuko na magari mingi, zingine zimetoka Trans Nzoia, zingine kule kwa Kibagendi. Sasa wakizima hii, ingine inawasha. Hata saa hii wakizima hizi, mtaona hii mlima magari zimeteremuka, tuko na ingine. Sawa sawa. So huyu mbunge wenyu amefika kwangu Saboti constituency. Pigeni yeye makofi. Na huyu mbunge wenyu is a member of the Committee of Public Investments where I am the vice chair. Na nawaambia mko na mbunge hatari. Yeye anaingia kwa bunge, anauliza watu maswali, wale wameiba wanaanza kujichanganya ulimi, anawatwanga, anatoka. Pigia mbunge wenyu makofi. Mimi sijui kazi ambayo amewafanyia, lakini ile kazi nimeona kwa bunge, kwa heshima, rudini huyu jamaa, rudi, tuko na kibarua na yeye kule bungeni. Mtamrudisha, mtamrudisha. Nipeni makofi ya kurudisha mbunge wenyu. Watu wa Kaiti, watu wanatuangalia hivi, wanaangalia sasa hawa kina Caleb Sifuna wanajisumbua tu, ati hao wataweza hawa watu. Kwanza mimi mnajua ndio ule sijawahi kutana na William Ruto. Nipigeni makofi, sio rahisi, si ndio? I'm the only elected leader who has never ever met William Samoei Ruto. And I never dare. Hata nyinyi afadhali nyinyi mnautanyanga kwa maharambe, mimi hakuna. Akiita viongozi wote State House wanaenda. Sasa najua wameniwekea kisasi, wameniwekea kisasi. I want to tell the people of Kaiti, there are three generations that have fought before us. The first generation walipigana wakoloni, mabeberu wakaenda. Kulikuwa na Jomo Kenyatta, kulikuwa na wale wanaitwa Dedan Kimathi, kulikuwa na Mau Mau, kule Coast kulikuwa na Wagiriama wakiongozwa na Mekatilili wa Menza. Kule Nandi kulikuwa na Koitalel Arap, na hapa Ukambani kulikuwa na Muindi wa Mbingu, si ndio hiyo? Alafu wakapata uongozi ama hawakupata? Tulipata independence ama hatukupata? We had another generation.
Ilikuwa inapigania mfumo wa vyama vingi, multipartyism. Ilikuwa inaongozwa na Raila Odinga, James Orengo, Profesa Anyang' Nyong'o na wengine, na Matiba na Kibaki. Tulipata vyama vingi, hatukupata? Do we have multipartyism or we don't have? Si hapa tuko na Wiper. Tuko na Wiper hatuna? Tuko na Jubilee na tuko na ODM. Na tulikuwa na generation nyingine ilipigania katiba mpya. Ilikuwa inaongozwa na Raila Odinga, kiongozi wenyu hapa Kalonzo Musyoka, Uhuru Kenyatta, Mwai Kibaki. Tulipata katiba ama tukupata? Tulipata devolution hatukupata? Now it is the time for our generation. The war of our generation is to fight for economic emancipation, economic recovery, economic justice, economic renaissance. Kama umesikia kizungu sema amen. That is the work of our generation. Mko tayari kutusaidia tupigane? What is our generation? Wakamba, mko tayari kusaidia hii generation ipigane na yale maovu yote ambayo yakukumba kizazi chetu? Kama uko tayari, beba mkono tuone. Sasa msiseme ati hawa wanajisumbua. Hatujisumbui. It is a duty, cardinal duty of our generation. Hiyo ndio tuko nayo. Na mimi nimeambia Sifuna, Babu na wengine, hawa watu wanaitwa Gen Z na hawa wengine wanaitwa Gen Alpha. Sifuna, we are the last generation to change this country democratically. We are the last generation kubadilisha hii nchi democratically. Tukikosa kubadilisha hii nchi democratically, Gen Z will do a revolution. Wametupa nafasi na wanatuangalia. Tusipobadilisha hii nchi kupitia democracy, hawa watoto watavunja hii katiba, wataitupilia mbali na watabadilisha hii nchi kimabavu. Sawa sawa? Mumesikia mjasikia? Gen Z mko tayari? Kama wewe ni Gen Z, beba mkono tuone. Hata wazee ni Gen Z, kumbe hii sasa Gen Z ni kila mtu. Kama wewe ni kijana, umepea Caleb nafasi ya kupigania, umepea Sifuna, Babu Owino, Kibagendi, Barongo, Clive Gisairo, umepea mbunge wenyu Joshua Kimilu, umepea wa Makueni hapa senator, umepea Oundo, umepea nafasi nani mwingine nimesahau, Wundanyi MP. Kama umepea nafasi hii generation ikupiganie, nataka kwa heshima tunaanza kuanzisha. Ukisema Ruto must go, unatuonyesha kitambulisho ya kupiga kura. Hakuna Ruto must go bila kitambulisho. Wangapi wanasema hakuna Ruto must go without the voting card? Tuone voting card. Alitupiga kwa risasi, tunamrudishia na kadi ya kura. Sawa sawa. Na watu ambao sisi ni mimi ni mbunge wa ODM, tulikuja hapa na baba Raila Odinga. Mimi nimekuwa wote, mimi nimekuwa hapa na Raila kule yes, tumekuwa hapa na baba Raila, amepigana miaka 30, alafu watu wanakuambia sasa kwa sababu alipigana miaka 30 ati ndio Mbadi awe minister, ati Raila alifungwa jela miaka 7 ndio Opiyo Wandayi awe waziri, ati sisi vijana wamepigwa marisasi ndio Joho awe waziri. Was that the reason why Baba fought for independence, for democracy, for constitution? Mnaturuhusu tumalize kazi ya Baba Raila Odinga? Mnaturuhusu tumalize kazi ya Baba Raila Odinga? Mlimpa heshima, tunataka ile heshima mlipea baba mturudishie, tummalizie. Mko tayari?
Niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala.
Sasa mimi watu wa Kaiti, Naona mbunge wenu ananisongea, anataka pesa. Ukiona ananisongea, anataka pesa. Mimi nitampa 300.